Tano za kutengeneza swali, ukipitia majibu yake alafu unauliza swali.
Waislamu takbir. Huyu bwana Yohana Omari, namna nilivyomsikia leo nimefarijika kitu kimoja. Alivyochukua Qur'ani 3 aya nambari 55 kwamba Mungu anamweleza kwa Isa. Hajafa, Mungu anamweleza Isa. Mungu anamweleza Isa, Isa nasikia. Unaona? Kwamba amekubali kwamba Allah atamfisha Yesu. Yaani amekubali mwalimu wenu Yohana Omari. Ndio maana anasema huyu ni Muislamu wa kisirisiri huyu.
Sana takbir.
Hilo barikiwa sana. Jana tulikuwa na mada Muhammad umemkataa, lakini leo ametumia sera safi kwa hilo barikiwe. Wale wasiomjua Muhammad wajue kwamba Muhammad is a prophet from God Almighty. Ama ndugu zangu, siwezi kuacha hivi hivi. Anasema Muhammad alikunja uso wake kwa yule kipofu, kwa hiyo amelaaniwa. Ama ndugu zangu, kupitia Biblia walemavu hawaruhusiwi kwenda kanisani. 21:16 Walawi
21
21, tunasafisha mazingira. Walemavu Biblia inawakataza wasiende kanisani. Soma
21:16 Walawi inasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni umwambie, mtu yeyote wa kizazi chako wewe katika vizazi vyao aliye na kilema asikaribie kusongeza chakula cha Mungu wake.
inasemaje? Naam. Endelea.
Kwa kuwa mtu yeyote aliye na kilema hatakaribia, mtu kipofu
Kipofu marufuku, Biblia hiyo, kwenda kanisani.
au kiwete
Kiwete marufuku kwenda kanisani.
au mtu aliyevunjika pua iliyoharibika
Marufuku kwenda kanisani.
au aliye na kitu kilichozidi vimpasavyo mwili
Unaona kama na vidole vitano kikongeza cha sita, marufuku kwenda kanisani. Endelea.
au mtu aliyevunjika mguu
Au aliyevunjika mguu marufuku kwenda kanisani.
au aliyevunjika mkono
Au aliyevunjika mkono, Biblia inawakataza wasiende kanisani. Endelea.
au aliye na kijongo
Kibiongo marufuku kwenda kanisani.
au aliye na kibeti
Au mwenye kibeti marufuku kwenda kanisani.
au aliye na kilema cha jichoni
Mtoto wa jicho marufuku kwenda kanisani.
au aliye na upele
Mwenye upele marufuku kwenda kanisani.
au mwenye buba
Mwenye buba marufuku kwenda kanisani.
au aliyevunjika mapumbu.
Umeona maneno? Marufuku kwenda kanisani. Sallallahu ala Muhammad. Sasa Muhammad alikuwa mganga, ndio maana alimjia yule kipofu. Mungu akamwambia kwa Muhammad. Mungu anamwambia Muhammad katika sura ya 24 aya nambari 61 Qur'ani. Msikilize sasa Mungu anavyosema. Muhammad we 24:61 Qur'ani.
24:61 Qur'an.
Naam.
24:61 Qur'ani, ndani ya kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Qur'ani.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Si vibaya kwa kipofu
Naam, sasa alipokuja Muhammad, sio vibaya kwa kipofu.
wala si vibaya kwa kiguru
Kiguru sio vibaya.
wala si vibaya kwa mgonjwa
Kwa mgonjwa.
wala kwenu kama mkila katika nyumba zenu.
Umeona, kula chakula changamana nao, sio na wasiwasi wa aina yoyote, kwa sababu wewe Muhammad, wote hao wote walemavu hao ni abiria wa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, Yohana anawachekesha walionuna. Wewe Yohana huoni aibu kumteremsha daraja Yesu leo tena? Yohana 3:16 kwamba kwa maana jinsi
Aha, isomwe
soma 3:16.
3:16 isomwe.
Yaani leo mwalimu mimi ndio huwa anachanganya huyo. Hivi nyewe Wakristo mnajifunza nini huyo? 3:16.
Yohana 3:16 inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Tunaomba utulivu, naomba utulivu, tunaomba utulivu. Mwadhiri anapoendelea kuuliza swali, tunaomba utulivu. Sawa.
Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
Naam. Umeona kuna Mungu na mwana. Jana umetangaza Yesu ni Mungu. Yaani leo unasema mwana. Wewe unaleta mkorogo. Yaani jana kwa Daraja kabisa. Takbiri! Sasa mimi nataka hapa kwenye hadhara hii kwenye swali sasa ampandishe daraja. Nauliza swali Mazinge. Yesu ni Mungu?
Haya.
Baada sio Yesu ni Mungu.
Hebu subiri, subiri.
Swali leo.
Hebu mwenyekiti tafadhali usiingilie wahadhiri.
Kulingana na mada ya leo.
Nasema hivi.
Uliza swali kulingana na mada ya leo.
Yahaya.
Yama.
Yahaya.
Uliza swali, swali uteremke.
Yahaya, teremka chini. Teremka chini. Teremka chini. Wewe kama hujasoma vitabu kaa pembeni, mwachie mwenyewe.
Nasema hivi,
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Sema, sema.
Subiri. Jamani, mada ya leo ni kifo cha Yesu, sawa? Aliyemuua Yesu ni Mungu, sawa? Sasa huyu anamuuliza, mada ya leo ni kifo cha Yesu. Huyu anamuuliza yule, Yesu ni Mungu? Ajibu kama Mungu au sio Mungu. Yule atakiwa ajibu. Wewe namna gani bwana wewe? Naomba tutulie. Mada swali limeulizwa, swali limeshaulizwa dakika 5. Mungu ndiye anayeua. Tuko kwenye mada ya kuua. Mungu ndiye aliyemuua Yesu. Huyu anauliza sasa, anamuuliza yule, anatakiwa ajibu kama Mungu au sio Mungu. Swali litalofuata baadaye tutaangalia ni swali gani. Akitoka kwenye mada anamrudisha.